Kwanza kabisa na wadogo zangu ambao nawapenda sana, Kibwana pamoja na Diki, lakini kitu wanachokifanya ni kikubwa kwa sababu wao wamekulia hapa, wamezaliwa hapa, wamekulia hapa na wanarudisha kwa jamii. Sehemu yote ambayo mtu ambaye amepata ustaa anarudisha kwa jamii ni kitu cha kufurahi na kushukuru. Na kitu kimoja labda nataka niwakumbushe ni kwamba hawafanyi hivi kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya pesa. Ni watu ambao signing fees zao mnazisikia ni hela nyingi sana, wanafanya kwa ajili ya vijana, watoto wa Morogoro na wengineo. Kwa mfano hapa sasa hivi wanalipia bima za watu kama 500, ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo. Ningeweza kusema kwamba wao ni very selfish kama ingekuwa wanafanya hivi kwa ajili ya biashara, lakini wanafanya hivi kwa ajili ya biashara, na ndio maana mimi nimekuja mwenyewe, gari yangu mwenyewe, nimelipia mwenyewe mafuta, hoteli nalipa mwenyewe, kwa sababu nawasapoti wao, sio kwamba nakuja hapa eti labda wanilipia wafanye kitu chochote. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawapenda sana.
Toka juzi nimeona kwenye mitandao yako ya kijamii ulikuwepo Morogoro, pengine uliliweka kwa uzito kiasi hiko, kiasi kwamba ndani ya siku 3 uko ndani ya Morogoro.
Yaani nimeweka, niliposti jana niko nao, na of course Morogoro ni ndogo na hii issue inajipromote yenyewe, kwa sababu kila msimu unavyoisha watu wanajua kwamba Diki na Shomari wanakuwa na jambo lao hapa na wanaleta mastaa wakubwa, na sio wakunishukuru, sio mimi tu, kuna mastaa hapa wakubwa wakubwa sana, wakina Fei, wakina nani, wakina Mukoko wanakuja wanafanya wanachofanya hapa, it's for the love, sio kwamba wanawalipa pesa zozote kubwa. Hao ni watu ambao wanalipwa millions of money, nyinyi wenyewe mnasikia kwenye mitandao au vipi? Eh? Kwa hiyo tunakuja hapa just to show love, to support society. Na hilo ndio jambo la msingi sana unapokuwa mtu ambaye kidogo you can change, unaweza kuleta mabadiliko kwenye jamii.